Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mie ni Darisi Clarence. Natumai umekuwa na siku njema pamoja nami ni buheri ya afya. Kwa hivyo na kusihi ama na kuomba utembelee YouTube na upate kuona video zangu mingi ambazo nitakuwa natoa msururo wa video kila kukicha. Leo tuna mengi ya kujua. Leo tuna mengi ya kujua. Tunataka kusoma ama kufahamu zaidi kuhusu tanakali za sauti. Natumai pamoja na walimu, wazazi, pamoja na wanafunzi wa kiwango mbalimbali watafaidika kwa kipindi hichi, maana kitakuwa kipindi ambacho kitakuelimisha zaidi na kukujulisha zaidi kuhusu tanakali mbalimbali za sauti. Kwa hivyo leo nataka tusome ama tujue ama tujifunze tanakali za sauti. Tanakali za sauti ni nini? Tanakali za sauti ni maneno yaliyoiga milio au sura na matendo ya viumbe au hali fulani. Kwa hivyo ni matendo na vilio vya hali fulani fulani ama viumbe fulani fulani. Kwa hivyo kuna sauti fulani ambapo huwa inatoka kwa kuiga kiumbe ama chochote. Kwa hivyo ukipiga kitu nasikia kuna sauti. Bila shaka natumai tunapatana. Kwa hivyo kuna sauti fulani fulani ya viumbe mbalimbali, ukipiga chochote kinatoa sauti. Kwa hivyo tanakali za sauti ni maneno yanayoiga milio, sura na matendo ya viumbe au hali fulani fulani. Hebu tuangalie mifano mbalimbali za tanakali za sauti. Kwa mfano, funika gubigubi, funika gubigubi. Inamaanisha tu kujifunika kabisa bila kubaki sehemu yoyote ya mwili. Umejifunika gubigubi. Kwa mfano, nilienda kwenye chumba cha kulala nikajifunika gubigubi, kumaanisha ya kwamba umejifunika kabisa bila sehemu yoyote kuonekana. Mfano ya pili, lewa chakari. Lewa chakari ni kulewa kabisa. Unaweza sema lewa chakari ama lewa chupi. Lewa chakari ama lewa chupi. Kwa mfano unaweza sema baada ya wewe kujiburudisha na kileo ulilewa chakari. Mfano wa tatu, tulia tulii. Tulia tulii kumaanisha kutulia ili kusikiliza. Kutulia tulii. Kwa mfano sehemu ambapo nakaa hivi sasa hivi kumetulia tulii, ili upate kunisikiliza kwa ufasaha zaidi. Mfano ya tatu, loa chepechepe. Loa chepechepe. Kwa hivyo kuloa chepechepe ni kuloa kitu cha majimaji kama vile damu, chozi au maji. Kwa hivyo nilikuwa natembea kutoka shuleni nikaloa maji chepechepe, nikaloa maji chepechepe. Kwa hivyo ulikuwa unatembea labda hukujisitiri kwa mvua, ukaloa chepechepe. Kwa hivyo uliloa maji. Kwa mfano unaweza sema pia nilipokuwa nikipalilia mimea nililoa damu. Kwa hivyo kuloa chepechepe. Mfano wa nne, eupe pe pe pe. Inaandikwa kwa pamoja pe pe pe, unaunganisha pamoja. Kwa hivyo eupe pe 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 inamaanisha eupe sana. Nyeusi tititi. Nyeusi tititi kumaanisha nyeusi sana ama nyeusi kabisa. Cheka kwa kwa kwa. Kwa hivyo hiyo ndio sauti ambayo huwa unatoa ukicheka. Kucheka kwa kwa kwa. Hiyo ni kucheka kwa sauti. Kuna wengine bila shaka wakicheka utasikia sauti inatoka kwa umbali sana, eh? Inatoka sana. Hapo ni kucheka kabisa, kucheka kwa kwa kwa. Mfano nyingine, kulia kwi kwi kwi. Kulia kwi kwi kwi.
Nilia kwa uchungu, nilia kwa uchungu. Kwa mfano, baada ya kuifiwa ama baada ya kupata msiba, nililia kwikwi. Kwa hivyo hiyo ni kulia sana. Giza totoro, giza totoro. Kwa hivyo ni giza jingi, giza jingi. Kwa mfano, bila shaka wakati wa usiku umeme ikatike ghafla, utapata ya kwamba utakuwa kwa giza totoro. Kwa hivyo kuna wale wengine ambao wameogopa sana giza, kama kondoo. Sijui umejaribu kumsukuma kondoo kwenye giza totoro, hatasonga kamwe. Hauwezi mlazimisha pia. Kwa hivyo ni vigumu sana kondoo kusukumwa kwenye giza na kuingia mle ndani, ni vigumu sana. Mfano nyingine, nyoka tua, nyoka tua kumaanisha kunyoka kabisa. Kwa mfano, baada ya kufua nguo zangu nilipiga pasi yakanyooka, nguo ikanyooka twa. Kwa hivyo kunyoka kabisa. Mfano nyingine, kufa fofofo. Kufa fofofo inamaanisha kufa kabisa. Pia kuna kulala fofofo, Baada ya kufanya kazi siku kutwa nililala fofofo, inamaanisha nililala kabisa. Anguka pu, anguka pu. Kwa hivyo ni kuanguka kwa kishindo. Kwa mfano, pale utingo anapotoa mizigo pale juu ya gari utapata kwamba mzigo inaanguka pu. Ama ghafla embe limeiva kwenye mti. Embe limeiva kwenye mti, alafu likaanguka ghafla pu. Kwa hivyo hiyo sauti ambayo huwa embe hutoa ni pu. Kwa hivyo mfano nyingine ni tiririka tiriri. Tiririka tiriri. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kutiririka kwa maji. Kwa mfano, baada ya mfereji kuharibika, maji yalikuwa yanatiririka tiriri. Kwa hivyo hiyo ndio sauti utasikia pale. Zama zi, zama zi. Kwa mfano, baada ya kuingia majini nilizama zi. Alafu bila shaka pia kuna tanakali za sauti ambayo inaandamana nayo na hiyo kuzama zi. Pia unaweza sema kuanguka majini chubwi. Baada ya kuingia kwenye ufuo wa bahari ama baada ya kuwasili kwenye ufuo wa bahari nilijitumbukiza majini chubwi, alafu nikazama zi. Kwa hivyo bila shaka hiyo ni mfano mzuri sana. Hiyo ni mfano mzuri sana. Pia mfano nyingine ni kutumbukia majini, ambapo nilikuwa nazungumzia kutumbukia majini chubwi, kutumbukia majini chubwi. Nilipoenda kuogelea nilitumbukia majini chubwi. Kuna sauti fulani ambayo huwa unatoa, bila shaka mtu akianguka punde tu atakapoanguka majini utasikia sauti chubwi. Hiyo ndio sauti bila shaka utakuwa unatoa. Mfano nyingine, kunyamaza ji, kunyamaza ji. Kwa mfano maana yake bila shaka ni kunyamaza kabisa. Mfano katika sentensi unaweza sema tulipoenda mkutanoni mwenyekiti alisema ya kwamba kila mmoja anyamaze ji, na bila shaka hakuna sauti lolote. Kwa hivyo watu walielezewa wanyamaze ji ili mkutano iweze kuanzwa rasmi. Mfano nyingine, kula fyu, kula fyu inamaanisha kumaliza chakula, kumaliza chakula.
Kwa mfano naweza sema baada ya kupakuliwa chakula niliyala nikayamaliza fyu. Nikakimaliza fyu. Kwa hivyo ulimaliza chakula, kinaonyesha tu namna ya wewe kutenda kile kitendo, kilitendwa kwa njia gani, kuimaliza fyu. Vile vile kuna kufunga ndi. Kwa mfano bila shaka ukifunga mlango pale, ukifunga mlango utasikia kuna sauti inatoa ndi. Natumai tuko pamoja mtazamaji na pamoja na msikilizaji. Mfano nyingine ni bebwa hobela hobela. Bebwa hobela hobela. Hii ni kubebwa juu juu. Kwa mfano bila shaka baada ya polisi kukamata mhalifu ama mshukiwa atabebwa hobela hobela, anabebwa juu juu. Utapata ya kwamba miguu yanakuwa pale juu, hayakanyagi chini, maana ameshikwa na hii sehemu ya nyuma, sehemu ya suruali, sehemu ya nyuma. Kwa hivyo atakuwa amebebwa hobela hobela, ni kubebwa juu juu. Utasikia, utaona tu miguu yanaenda hivi hivi, anakosa kukanyaga chini ipasavyo. Mfano nyingine, jaa pomoni, jaa pomoni. Kwa hivyo nilipata maji, nilikunywa maji. Kwa mfano naweza sema nilitewa maji ambayo ilikuwa imejaa pomoni. Kujaa kabisa ni kujaa kabisa. Kwa hivyo natumai umepata tanakali za sauti ipasavyo. Kwa hivyo ukitumia kama ukiwa wewe ni mwanafunzi, ukiandika insha jaribu kutumia tanakali za sauti ili insha yako iwe bora zaidi, ama ivutie zaidi. Na utumie tanakali za sauti pali panapofaa, usitumie popote popote, maana utakuwa umepotoka, utakuwa umepotoka katika insha yako. Kwa hivyo tumia tanakali za sauti pali panapofaa na upende kutumia tamathali za usemi ili insha yako iwe nzuri na ivutie zaidi na zaidi. Kwa hivyo kufika hapo sina mengi, ila nakusihi utembelee kule YouTube, uandike jina Mdarisi Clarence na uweze kubonyeza kengele ili nikitoa msururo wa video kila kukicha uweze kupata mengi na mapya na uweze kujua mengi kuhusu lugha ashirafu, lugha teule, lugha tukufu. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, sina mengi ila kuwatakia wakati mwanana.